Ombe Faisal achukue kiatu, ujue akishinda Faisal imeshinda Azam ujue. Zungumzia mtu kama Aziz Ki Stefani ni mchezaji ambaye sio Simba tu. Yaani kwa Afrika kwa sasa hivi hakuna timu ambayo isiyo wish kwa na mchezaji kama Azizi.
Wako bora wa muda wote, utampa tuzo mchezaji gani?
Yaani mchezaji wangu bora wa muda wote kwa sasa hivi mimi nampa Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala.
Global Exclusive.
Vipi mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye exclusive interview nimemleta kwenu Bigi wa Simba. Huyu hapa mwamba kabisa. Mambo vipi?
Shwari, inakuwaje mzee?
Nyama.
Unyama ni mwingi.
Au vipi?
Kama kawa.
Mambo yanaendaje?
Mambo fresh.
Furaha inakuja, furaha inakata mashabiki wa Simba.
Si unajua katika maisha ya mpira bwana, situation kama hizi lazima upitie. Kuna kipindi cha furaha, kuna kipindi cha huzuni, ni kama hivi. Kwa hiyo kwa shabiki yoyote au mpenzi yoyote wa soka, kama ni mkomavu kweli katika engo ya ushabiki, huwezi ni vitu ambavyo lazima utapita katika situation hizi, lakini na imani kabisa kwamba furaha ni jambo la kawaida, hususan msimu ujao ni mwaka wetu wa kufurahi.
Simba na Yanga ni watani wa jadi wa msimu yote, miaka yote wa soka la Tanzania. Unasikia sasa hivi Yanga bana wamepania, wamechukua tayari ndoo, lakini bado wanaitaka na nafasi ya pili kwa utani utani ule. Huwa inakukata kiasi gani?
Lazima wataongea, lakini mimi ninachoamini kwamba nafasi ya pili ni kitu ambacho tunakipambania kwa nguvu zote. Kama unavyojua kesho tuna game dhidi ya KMC Arusha. Tunahitaji kushinda na sio kushinda tushinde bao nyingi, si unajua? Kwa sababu kupunguza ile gap ya magoli baina yetu sisi na tunayegombea naye nafasi ya pili Azam. Maana goal difference pale kuna kama 31 kwa 36, almost bao 5 anatuzidi. Kwa hiyo lazima tupambane ili kuweza kukata ile gap, au ikiwezekana kupitia game ya kesho tuweze kumalizana na Azam kabisa kwenye tofauti ya magoli tuwe sawa. Kwa hiyo na imani kwamba nafasi ya pili kwa Simba ni nafasi muhimu, hususan kwamba unajua kwamba Simba tumetengeza jina kubwa sana katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tunapoitaka nafasi ya pili tunajua kabisa kwamba tuna kiti chetu katika vilabu vikubwa Afrika, huwezi kukosa kuitaja Simba mzee. Kwa hiyo ndio maana tunapambana kwamba tupate nafasi ya pili ili mradi tuweze kwenda kuwakilisha taifa kwenye kimataifa klabu bingwa mwakani, na ndio maana tunapambana kwamba tupate nafasi ya pili na naamini tutaipata. Makali yetu yako pale pale, tumeteteleka tu kidogo. Kwenye mpira ni vitu vya kawaida, na imani viongozi wetu wako makini, wenyewe wameumizwa kama tulivyoumizwa sisi mashabiki, wachezaji pia wameumia. Hizi dharau wanazofanya mtani zinaumiza kila upande, yani kwamba kwa mashabiki, wachezaji, viongozi. Nadhani mwakani hizi dharau hatutaruhusu tena ziendelee. Lazima mwakani mapema sana mnyama kama kawaida yetu tunarudisha makali yetu yale yale. Mimi nina imani na viongozi, taarifa wanatugea morali kila siku wanetu. Ngoja tumalize ligi, tunakuja kivingine, hatutaki mazoea kabisa na hao wanataka kujifananisha na sisi kwa mafanikio yao ya mwaka mmoja. Mimi na imani mwakani utakuwa mwaka wetu mzuri sana wa mnyama kufanya vizuri.
Mara ya tatu Yanga inachukua ubingwa dhidi ya Simba mara tatu mfululizo. Labda unaizungumziaje Dar es Salaam Yanga Afrika wewe kama mwanasport?
Ndio maana nikasema Simba tumejilei katika msimu huu, tumekosea kuna sehemu. Na ndio maana kwamba tumewapa nafasi ndani ya misimu hii mitatu wanafanya vizuri, lakini tunasema kwamba hizi dharau tunazopitia, huu ndo msimu wa mwisho. Hatuwezi kukubali tena kwamba tumruhusu tena eti Yanga aendelee kutujambisha sisi wakati sisi wenyewe amechukua material kutoka kwetu sisi. Yaani kwamba Yanga ameiga kupita kwetu sisi, jua anaoyafanya yote sisi ndo tumemtia morali wa yeye kufanya maboresho, kufanyeje, kutia hela. Kaona kwa Simba kwamba Simba kwa nini anang'ara kimataifa, ndio maana Yanga akaamka. Kwa hiyo alivyoamka kaamka vizuri. Kuna sehemu Simba imekosea, lakini na imani kabisa kwamba tunakuja kivingine msimu ujao, tunakuja na makali ya ajabu, tunakuja kurudisha heshima yetu. Mimi nina imani kama mshabiki, yani nina imani kwamba najua viongozi wangu na wanajua utamu wa klabu kufanya vizuri kwa sababu si washafanya. Kwa hiyo ni kitu kidogo tu cha kurekebisha ili mradi mwakani turudi katika makali yetu yale yale ambayo Simba inajulikana katika makali yake.
Anaondoka Benchika. Akuka akichukua kombe la Muungano, anakuja kuichukua timu Mgunda. Unaizungumziaje uwepo wa Mgunda kwenye klabu ya Simba kwa sasa? Aendelee au atafutwe kocha mwingine?
Mimi ni mtu wa kwanza ambaye sina shaka juu ya uwezo wa kocha Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola mnene. Sina shaka na taaluma yake, na ndio maana kwamba mpaka kwenye kipindi hichi ambacho Benchika anaondoka, uongozi wa Simba kwa mwana Mgunda ni mtu sahihi, kutokana kwamba alishawahi kuikuta Simba katika mazingira kama haya ambayo sio mazuri. Walimkabidhi Mgunda na Mgunda hakufanya makosa, alifanya makubwa sana. Lakini kinachotukosti, kinachotuumiza ni imani kwamba viongozi Hususan sisi niseme wa Tanzania tunakosa ile hali ya kuaminiana baina ya sisi wenyewe wazawa, lakini Mgunda ni mtu ambaye hata watu wa nje wanasikitika kwa nini tuna kocha kama Mgunda alafu bado Simba inataharuki kutafuta kocha mwingine. Mimi nadhani ni matumizi mabaya ya watu muhimu katika swala la soka kama Mgunda. Yaani kama unapokuwa na mtu kama Mgunda na uwezo anaoonyesha, then unashindwa kumtumia, unahangaika kutafuta makocha wengine ambao hawalijui soka la Bongo, hawajui wachezaji wa Bongo, wanakuja wenyewe wanapata tabu. Ndio maana Benchika kilichomsumbua kuna kitu hakitambui. Benchika hawajui wachezaji wa Bongo, hususan wazawa ambao mpaka maskauti wa Bongo wa Simba wamemuona Chasambi, wamemuona Balua, wakamuona Karabaka, wakawaleta Simba. Lakini Benchika anakuja wale hawatambui. Yeye anamtambua Saido, anamtambua Chama, kaiona Simba kimataifa. Lakini kumbe kuna vijana ambao wako wametoka katika ligi hii ya ndani wana makali. Na ndio maana Juma Mgunda alivyokuja tu moja kwa moja akasema mimi napita na vijana hapa. Tunamuona leo Edwin Charles Balua, tunamuona Ladack Juma Chasambi, tunamuona Karabaka, vitu ambavyo wanavifanya mpaka unashangaa hao vijana walikuwa wapi mzee? Muda wote Simba tunapata tabu, mbona tuna hazina kama hizi? Kwa mimi na imani kama viongozi wataliona hili swala, wabezi kwenye kusajili wachezaji wazuri, lakini kwenye swala zima la kocha tungeondoka kwanza na Mgunda, tungepita naye msimu ujao kuona kwamba ana kitu cha kutuheshimisha na kutufanya Simba kuwa katika ubora wetu ule na kuzidi zaidi ya pale ambapo tulipoishia misimu iliyopita.
Mara nyingi mnaonekana mashabiki wa Simba mkimsema Chama, labda Chama akichukua safari ya kwenda nyumbani kwao Zambia, mnasema Chama ndio anaondoka, aondoke tu sijui na nini, kwani wewe kwa kina nani? Wewe unaizungumziaje kama shabiki wa mpira wa Simba?
Mimi binafsi mimi ni mshabiki ambaye mimi napenda sana kuheshimu wachezaji, kwamba kazi anayoifanya mchezaji ni kazi kubwa sana, hususan kama ukimzungumzia mtu Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye kaipa heshima kubwa sana Simba. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa muumini, siwezi kuwa miongoni mwa watu ambao watakaa kuanza kumbeza Chama kwa lolote. Ikitokea akafanikiwa kukubaliana na viongozi kuendelea kuitumikia Simba, nitafurahi na kupiga makofi. Ikitokea wakashindwana kimaslahi, pia ni masuala mazima ya kimaslahi ya mchezaji. Mimi binafsi siwezi kubeza eti kwa mchezaji fulani kwa nini aondoke au mchezaji fulani aondoke. Mimi kwa kweli kwa hilo siwezi kuungana nalo. Mimi nasema Chama bado ni mchezaji mzuri, ana uwezo wa kuitumikia Simba, na kama ataboreshewa kuletewa na watu, mimi naamini bado Chama ni mchezaji mwenye makali sana ya kuweza kuisaidia Simba.
Mashabiki wa Simba na tetesi zinasema kwamba Simba wanahangaika kuipata saini ya mchezaji namba 10 wa Dar es Salaam Yanga Afrika, Aziz Ki. Unaizungumziaje hii?
Ukimzungumzia mtu kama Aziz Ki Stefani ni mchezaji ambaye sio Simba tu. Yaani kwa Afrika kwa sasa hivi hakuna timu ambayo isiyo wish kwa na mchezaji kama Azizi. Lakini mimi nadhani kabisa kwamba kwa Aziz Ki, kwa ofa alizokuwa nazo mezani, ukiachilia Yanga wenyewe wanahitaji kumuongezea mkataba, ofa ambazo Azizi anazo, nadhani kwa Simba lazima tutarudi nyuma, kwa sababu ukizungumzia klabu kama Orlando, Kaizer, Mamelodi, National Ahly, Pyramid, ni vilabu ambavyo vikubwa hapa Afrika na vinahitaji saini ya Azizi. Nadhani hatuwezi kuingia kwenye vinyang'anyiro kama hivyo, lakini ukizungumzia Aziz Ki ni mchezaji ambaye ni package, yani ukimzungumzia Azizi ujue ni package, ujue ana kila kitu kinachohusiana kwenye mpira. Kwa hiyo kwa klabu yoyote, kwa mshabiki yoyote, hamna mtu asiyependa kwenye timu yake awe na mchezaji kama Azizi. Tukiongea kiushabiki utaongea ushabiki, ukiongea kimpira Aziz Ki ni mchezaji mzuri.
Baadhi ya mashabiki wanasema kwamba Henock Inonga ni mchezaji ambaye amejivunja kwenye baadhi ya mechi ili akae benchi, na safari hii inawezekana akawa anaondoka, na inasemekana kwamba sasa hivi ameelekea Ufaransa. Kuna ukweli wowote labda unaofahamu wewe kama shabiki wa Simba?
Huo mtego mzee. Huo unaonitegea wewe ni mtego. Alafu mimi nikwambia kitu kimoja, yani ukizungumzia kama kajivunja nitakuwa naikosea taaluma ya madaktari. Kwa hiyo daktari naye athibitishe kwamba Enoki kajivunja, anamruhusu kwamba eti kajivunja hajaumia, afu yeye aseme ameumia. Huko ni kuikosea heshima taaluma ya madaktari wetu wa Simba, kumkosea heshima Henock Inonga. Mimi ninachoamini Enonga kaumia, na ndio maana akashindwa kuendelea na ule mchezo, na kama ulimwona katika mazoezi basi amerecover karudi, lakini ukizungumzia eti ni mshtumu kwamba alijivunja, ndio maana nakwambia huo ni mtego. Mimi ninachoamini kwamba Inonga aliumia, na kama imefika hatua narudi pale pale, kama imefika hatua yeye mwenyewe ameona kuna maslahi, tumemtoa Lupopo UFC ya Kongo, kaja Simba kafanya makubwa huko alipotoka, amefanya makubwa, kafanya makubwa kwenye AFCON. Unaona kabisa mtu amemzuia mtu kama Sebastian Haller, yani sio mtu ambaye wa kumfanyia masiala. Inonga ni bonge moja la mchezaji. Kama kapata ofa sehemu zingine zimeweza kumshawishi kuachana na Simba, ni swala la kimaslahi. Mimi kama mshabiki narudi pale pale, kama ulivyonikosa kwa Chama, siwezi kutoa shutuma yoyote, wala kwa Inonga siwezi kutoa shutuma yoyote. Mimi ninachosema ni hivi, kama Inonga aliumia, naamini aliumia, na kama umefika wakati wa kuondoka, nadhani kwamba tuna wachezaji wazuri, wapo wachezaji wazuri wengine kama viongozi watahitaji kuongeza, Nadhani ni kitu sahihi kama anaona kuna nafasi ya kuitumikia na viongozi wakaona na kocha ana mahitaji naye, ni mchezaji mzuri, akiona anataka kuondoka ni wakati wake na yuko sahihi. Kwa hiyo mimi siwezi kumshtumu kwa lolote.
Kutoka leo bado miezi 5 au 6 kama sikosei, Haji Sunday Manara hukumu yake, yani ile adhabu aliyopewa na TFF inakwenda kuisha. Unamzungumziaje Haji kama atakaporudi kwenye ulimwengu wa soka?
Mimi nadhani kwamba ana maajabu hayo ya kusema labda sijui yeye ndo anayesababisha matokeo. Unaona leo Manara hayupo lakini bado kamwe anaonekana anaziba lile pengo. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba kama atarudi kuendelea kuitumikia klabu yake ni swala ambalo mimi kwa mimi haliwezi kuniasiri chochote, wala wana Simba haliwezi kutuasiri chochote. Si kinachotakiwa sisi arudi, asirudi, wamwachie, wasimwachie, viongozi wetu kufanya sajili iliyokuwa bora ya wachezaji wazuri, kurudisha makali ya Simba. Yaani mimi siwezi kuandafia. Mimi nitaandafia labda ukiniambia Mayele anarudi, kwa sababu ile ni jini la kufunga. Yaani mimi niandafia kabisa kurudi kwa Manara, mimi Manara ni nani sasa? Yeye mpiga kelele kama ninavyopiga kelele sisi tu. Kwa hiyo kama anarudi mwache arudi, lakini mimi nasema kwamba eti siwezi kuandafia kurudi kwa Manara ndani ya Yanga ni kitu ambacho sikioni kama kina tija yoyote.
Goalkeeper wa Simba namba 1 kutoka Morocco, inasemekana naye anaondoka msimu huu. Kuna ukweli wowote labda ambao unaofahamu kwamba labda Simba wanaweza kuongeza mkataba na akabaki kwa sababu ameonyesha kiwango bora?
Ukizungumzia Ayubu Lakred ni bonge moja la nyanda ambalo limewahi kutokea ndani ya Simba, kwamba hakuna mwana Simba yote ambayo ataunga mkono eti swala la Kredi kuondoka, na kwa sio swala zuri, ni swala ambalo litaumiza mioyo ya wana Simba. Ni mchezaji ambaye alitakiwa kwamba viongozi wapambane ili kuweza kumbakiza. Hizo taarifa za kusema kwamba anaondoka kweli zipo na zipo, na hata sisi wenyewe kwenye game dhidi ya Azam walionyesha ishara fulani kama ya kutuaga, lakini na imani kwamba viongozi wenyewe wanapenda, wanahitaji huduma ya Ayubu. Kwa hiyo nadhani ni swala ambalo watakaa naye chini kuona kama wanaweza kumbakiza, itakuwa jambo zuri. Kama kuna ofa, ujue duniani mchezaji ana haki ya kuondoka muda wote, saa yoyote, kwa sababu mpira ni pesa na hakuna mchezaji asiyeuzwa. Kwa hiyo mimi ninachoamini kwamba tunahitaji huduma ya Ayubu, ni mchezaji mzuri na anaweza kutupeleka mbali, lakini kama itatokea wakashindwana, basi sitakuwa na uwezo wa kulizungumzia kwa upana zaidi.
Kama unapewa nafasi ya kutoa tuzo moja kwa mchezaji mmoja wa klabu ya Simba, mchezaji wako bora wa muda wote, utampa tuzo mchezaji gani?
Yaani mchezaji wangu bora wa muda wote kwa sasa hivi mimi nampa Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala.
Kwa nini?
Yaani ni mchezaji unaweza ukazungumzia, ukizungumzia katika wachezaji wakongwe watatu au watano wa Simba huwezi kumtoa namba 1 au namba 2 Shabalala. Ni mchezaji ambaye kaitumikia Simba kwenye vipindi vingi vigumu, kashiriki mashindano mengi magumu ya timu ya taifa, ya klabu, lakini ni mchezaji ambaye ameweza kujimaintain mpaka leo bado yupo kwenye kiwango kizuri sana. Ukiangalia mbavu yake ya kushoto washapita wachezaji wengi, wamekuja vijana na wakubwa wazoefu na ambao walikuwa hawana uzoefu, lakini wote wameondoshwa na Shabalala kulingana na uwezo ambao Mungu amemjalia. Mimi nadhani ni mchezaji wangu ambaye napenda sana kumpa pongezi, ni mchezaji ambaye anajua kujitunza na pia Mungu amempa kipaji kikubwa sana. Kwa hiyo mimi kuniambia nitoe tuzo, mimi nampa Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Wanaogombania kiatu kwenye ligi yetu ya Tanzania ni Aziz Ki ambaye anaongoza kwa goli 17, ana assist 8, lakini pia Faisal Toto ana goli 16 na assist kadhaa hapa, kama nimekosea ni 6 au 5. Wewe unaona nani anakwenda kukichukua kiatu cha mfungaji bora?
Mimi nasema kwa mimi nikizungumza kimpira, yani kiuhalisia, ningekuwa nazungumza kiushabiki ningemwombea tu Faisali achukue kiatu, lakini sasa inakuja kitu kimoja. Kipindi unamwombea Faisali achukue kiatu, ujue akishinda Faisali imeshinda Azam, ujue. Na sisi tupo katika pilika za kutaka kupunguza gap ya idadi ya magoli, ya goal difference. Kwa hiyo unapomwombea Faisali ashinde, unaiombea Azam ishike nafasi ya pili. Unapomwombea Azizi ashinde, kuna kelele zitakuja kwa wanayanga. Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi nashindwa dua langu nilipeleke wapi mzee, lakini kwenye nafsi yangu nilitamani kabisa nione, sijui nikwambie Azam anafungua sijui 5-4, afu Faisal akafunga bao 2 ili kuweza kumzidi Azizi, lakini na yeye Azam amefungwa magoli mengi ili mradi Simba tuweze kumpita kwa idadi ya magoli. Lakini pia ndo maana kwamba hivi nikimwombea Azizi kuna kelele za utopolo zinaumiza sana. Ukimwombea Faisal kwa nafasi ya pili pia tunahitaji. Kwa hata nashindwa dua langu nilipeleke wapi mzee?
Mchezaji gani wa Simba unamuona akienda pale Dar es Salaam Yanga Afrika anakwenda kuingia kabisa moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza?
Bana, mbona mimi naona kama first 11 yote ya Simba pale inacheza tu mzee.
Yanga.
Yote inacheza fresh tu.
Hii first 11 ya Simba ambayo inacheza Yanga yote, si ndio ilipigwa 5-1 hii?
5-1 zina mambo mengi zile pale.
Hapo ikaja kupigwa goli 2-1.
Ndio maana kwamba vipi? Yaani ukizungumzia 5-1, ukizungumzia 2-1, hiyo ni dabi ujue. Dabi siku zote haimaliziwi maneno. Lakini ukizungumzia kikosi cha Yanga, usizungumzie tu bao 5, zungumzia ndo Yanga iliyocheza na Kagera juzi, Yanga iliyocheza na Dodoma. Kwa hiyo ni wachezaji ambao unawazungumzia Simba wana uwezo wa kukipiga Yanga mchezaji yote ambaye first 11 anaanza. Lakini ukizungumzia dabi, kwa nini tulifungwa 5 eti ndio wachezaji wetu hawezi kucheza pale, ni kitu ambacho kinakuwa uongo, kwa sababu dabi ni mchezo ambao una matokeo ya ajabu sana.
Sawa. Hebu niambie mchezaji gani wa Yanga anakwenda unatamani angecheza Simba na akaingia kwenye first 11 ya Simba?
Kama nilichokwambia Tukia Azizi Stefani ni mchezaji ambaye hapingwi.
Namhitaji.
Sio namuhitaji kwa mwana soka yote, lazima umtamani Aziz Ki kama kweli unapenda mpira. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye hapingwi yani.
Kwa hiyo tuiweke sawa sawa hiyo. Mashabiki wa Simba wanamtamani Aziz Ki wa Yanga.
Ni ukweli kabisa. Yaani ni ukweli usiopingwa yani. Mimi ndo namba 1.
Kuna tetesi za Faisal Toto kwenda kucheza Yanga, lakini inasemekana kwamba mkataba wake unaonyesha ni mgumu sana jinsi alivyoachana. Kuna tetesi za Faisal Toto kwenda kucheza Simba, lakini inasemekana kwamba mkataba wake na Yanga kati anaenda Azam ndio ambao unambana, kuna pesa nyingi imewekwa pale. Akicheza Simba, Yanga walipwe. Labda kuna chochote ambacho unakifahamu sisi hatukijui, unaweza kutuwekea sawa sawa, kwa sababu wewe kidogo uko karibu na viongozi.
Kwa hilo kusema ukweli nitapo Yanga mzee, nikisema niongee nitakuwa naongea vitu ambavyo sina uhakika navyo. Kwa hiyo mimi na imani kwamba hilo ni swala zima la makaratasi waliosaini baina Azam na Yanga kipindi wanasainishana mchezaji. Kwa hiyo mimi nadhani ni kitu ambacho siwezi kukizungumzia kwa sababu sina ushahidi nacho. Lakini pia Faisal ni mchezaji mzuri ambaye hata kwa matumizi ya Simba anatufaa sana.
Mashabiki wanasema Simba ikishinda ya Mo, Simba ikifungwa ya Mangungu. Wewe kama shabiki unaizungumziaje kauli za namna hiyo?
Mimi niwaambie Simba ni ya kwetu. Ikifungwa ni ya kwetu, ikishinda ni ya kwetu. Tufurahi pamoja, tulie pamoja. Anayekuja na pointi hiyo kwamba ikifungwa ni ya mwenyekiti Mangungu, ikishinda ni ya Mo, nadhani huo ni upeo wake yeye. Lakini mimi na imani kwamba Simba ni ya kwetu. Ishinde ya kwetu, ipoteze ya kwetu.
Mwisho kabisa, mashabiki wanasema kwamba Mo hatoi hela bana, ndio maana usajili unakuwa usajili wa kanjanja kanjanja ueleweki. Wewe kama shabiki unatamani kusema nini?
Anayekwambia hivyo kwanza muulize, unamjua Abdelhak Benchika? Yule alikuwa ni kocha kwa ngazi ya vilabu Afrika, ni kocha ghali sana, ndio maana kocha aliingia katika top 3 ya makocha bora katika tuzo ya makocha bora wa Afrika. Ni kocha ambaye ana lenki ya kuweza kufundisha klabu yoyote hapa Afrika, iwe Ahli, iwe Mamelodi, iwe Wydad, iwe Raja, yani ni kocha mkubwa. Kitendo cha Abdelhak Benchika kuja Simba, elewa kabisa kwamba Simba ni sehemu sahihi na hela inatoka. Nadhani bosi wetu Mohamed, kitendo cha kusema bosi hatoi pesa ni kumkosea heshima sana. Angalia mazingira ya Simba inavyoishi kuhusiana kambi, kusafiri, mishahara, kila kitu. Nani anaweza, tuna vyanzo gani vya kuweza kuendesha klabu kama unavyofikiria? Mfuko wa bosi unatumika, mtu anakuambia bosi hatoi hela. Mimi naweza nikasema kwamba da, namlaumu anafanya makosa, anachokiongea ni kitu kibaya kwenye mpira. Hata bosi anaposikia hizo kauli, yani kwamba hatakiwi kabisa kuzizungumzia kwamba eti mimi natoa, wakati kitu vipo wazi vinaonekana bosi anatoa hela. Ushasikia lini mchezaji wa Simba anadai mshahara? Ulisikia wapi Simba imeshindwa kusafiri? Hayo maisha tulishaishi miaka hiyo, si 10 na ngapi huko iliyopita. Tushavuka mzee. Bosi yupo na hela anatoa na yupo pamoja na uongozi. Na ndio maana nakwambia katika msimu huu unaokuja bosi kapaniki mzee. Anafanya sajili moja za hatari sana kuja kurudisha heshima yetu.
Neno lako la mwisho kabisa, Bigi wa Simba.
Ya, mimi naiombea timu yangu kesho kwenye game dhidi ya KMC. Nipo katika michakato ya kuweza kuruka usiku na kuweza kwenda kuishuhudia chama yangu ikifanya vizuri dhidi ya KMC. Kwanza naiombea tushinde, pia naiombea Simba ipate nafasi ya pili katika hizi game tatu zilizobakia, lakini pia namuomba Mwenyezi Mungu ajalie viongozi wetu waweze kufanya sajili bora sana ambazo zitarudisha heshima yetu kwa msimu ujao. Mimi naomba kwenye hilo na naamini inshallah.
Kwenye paredi ya Yanga utakuwepo?
Da, nitake lazi mzee. Nitake lazi mzee. Nitake lazi. Nafanya nini? Nafuata nini kwa mfano yani?
Sio burudani nyingi, mziki mkubwa, watu wanakesha, helikopta ndani, nasikia
Kwa hiyo yani hilo hata kama waseme wanakuja kufanyia Tandika Davis Corner, mimi nitahama sikio nitaenda kushinda Kariakoo.
wewe mbishi.
Amini maneno yangu yani.
Bwana, mimi ni Gabi Mtanzania na hii ilikuwa ni exclusive na Bigi wa Simba. Amezungumza mengi sana kuhusiana na mpira wa Tanzania na klabu yake ya Simba Sport. Mimi ni nani niseme asante. Nyuma ya kamera naitwa Master Zakaria Gamondi. Unaweza kunicheki kwenye namba yangu ya simu ambayo ni 0674883067.
Niambie chochote, kama kuna taarifa yoyote popote, kama kuna taarifa za ukatili wa kijinsia, tutakuja ili kuweza kufichua na kutokomeza kabisa hali kama hiyo kwenye mitaa yetu. Over.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.